Ombea ujenzi wa kanisa letu. Mungu atuepushe na hila za yule mwovu. Anamshukuru Mungu kwa kutimiza sehemu ya malengo yake ya kufungua biashara. Anaendelea kumwomba Mungu aendelee kufungua milango ya baraka na mafanikio. Shukurani nyingine kwa Mungu kwa afya ya mwili na roho anayomjalia. Kristo mwingine anamshukuru Mungu kwa kuongeza mwaka mwingine. Anaomba neema na baraka zake ili amjalie afya njema zaidi. Anaomba neema na baraka aweze kumaliza mwaka salama na kuendelea kumjalia uzima na afya katika mwaka ujao. Wanamwombea uponyaji Anisia Chenya kwa maradhi yanayomsumbua. Anamuomba Mungu amponye baba yake ili aweze kutembea tena. Shukurani kwa Mungu kwa mjukuu wake Priska na wanafunzi wenzake kuweza kuchaguliwa shule nzuri. Anawaombea neema na baraka katika masomo yao watakayoanza mwakani. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, anamwombea Joyce uponyaji na magonjwa mengine yanayomsumbua. Nia nyingine ni anamwombea Mungu afanikishe mahitaji wanayopambania yeye na ndugu zake. Vile vile anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai yeye na ndugu zake mpaka hii leo. Anaomba pia amjalie neema hizo hata mwakani. Anamshukuru Mungu kwa kijana wake Kamila kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza 2026. Kumshukuru Mungu kwa kijana wake Victorina kupata nafasi ya masomo chuo kikuu. Anaomba ulinzi wa Mungu kwenye familia yao. Anamwombea binti yake atimize ndoto zake na kuziombea roho za marehemu Sabina, Godfrey, Rosalia, Angelita, Peter, Jane, Wenceslaus, Irene, Christina, Poga, Alois, Charles, Filipo Msofe, Anthony Mkuti, Joseph Gungu, Marieta Mariam, Emmanuel Filemona, Filomena, John, Adelina, Felista, Teresia, Epifania, Adelina, John, Stephen, Priska, George, David, Margaret, Irene, Octavian, Gabriel, Mama Pelagia, Baba Justus, marehemu wa familia ya Barisianga na Samata, marehemu wote wa ukoo wa Kivya na Chande. Raha ya milele uwape, e Bwana. Ndugu zetu marehemu wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, sasa tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, Tutie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa ujumbe wa malaika kwamba Kristo mwanao amejifanya mtu, kwa mateso na msalaba wake tufikishwe kwenye utukufu na ufufuko, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala